Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, nadhani wengi wetu huwa tunafahamu sana. Hapa tupo kwa ajili ya kuelezea elimu ya mitishamba, kuelezea dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watu kama sadaka kwenu tunazitoa. Na leo tumekuja na sadaka hii, tumekuletea sadaka hii ili ipate kuwasaidia watu ambao wenye matatizo haya. Awali yetu ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe. Na leo nakuletea somo hili kutokana na faida za salamaki au sanamaki. Salamaki au sanamaki ni kitu kimoja, watu huwa tunatofautiana tu kutamka, lakini ni salamaki au salamaki, ni sanamaki au salamaki. Mtu akisema hivyo anamaanisha ni kitu kimoja, sawa? Sasa hii salamaki ina faida gani? Salamaki, kwa nini salamaki? Je, hii salamaki ina faida zipi? Labda nikuibie siri hii moja tu. Hii salamaki ni dawa nzuri sana, dawa yenye kutibu maradhi mengi sana, inaingia sehemu nyingi sana hii salamaki. Lakini kitu usichokijua ni kwamba miongoni mwa kazi za salamaki ni kutapisha mtu vitu vibaya au kumfanya mtu aharishe vitu vibaya ndani ya mwili wake. Ima tumbo limechafuka, upate choo vizuri, basi tumia salamaki itakusaidia. Au huyo mtu ndani ya mwili wake ana sihiri, ana uchawi, tumia salamaki itakusaidia. Kama kuna mtu labda saa nyingine choo chake hapa choo laini, anapata choo kama vile mbuzi, basi tumia salamaki itakusaidia. Kama mtu ana maradhi tofauti tofauti, tumia salamaki itakusaidia biidhni nini? Biidhnillah, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu itakusaidia hiyo salamaki. Sasa kama mtu anajihisi apate choo vizuri, au huyo mtu ndani ya tumbo lake anahisi alipo sawa, tumbo lake digestion system imekaa vibaya, au huyo mtu akajihisi labda tumbo lake ndani kuna uchawi, kuna sihiri, basi tumia hii salamaki itakusaidia biidhnillah. Inakusaidiaje salamaki? Nenda katika duka la asili, nunua salamaki kwa mtu mwenye changamoto hizo, then baada ya hapo rudi nyumbani, tumia kuichemsha. Salamaki ipo aina mbili, kuna ya majani, kuna ya unga. Mimi napendelea sana nitumie hii ya majani, sawa, ingawaje ya unga ni nzuri pia. Kwa hiyo chukua majani, chemsha, tumia kunywa. Au chukua ya unga, pikia uji, changanya na uji kunywa, au chemsha kunywa. Yote inafanya kazi vizuri kabisa. Almuhimu tahadhari, mwenye kutumia hizi dawa hatakiwi kutoka mbali na nyumbani, yaani kutoka au akawa mbali na nyumbani, anatakiwa akae nyumbani ili kama tumbo itachafuka apate kuwahi haraka mariwato kwenda kushusha kile kitu ambacho kinastahili kutoka. Ninachokuomba tu, hii salamaki ina faida nyingi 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 sana, ina faida nyingi sana. Kwa hiyo inatoa faida hizi tatu. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye anapata choo kigumu, tumia salamaki kwa mfumo niliokuambia. Kwa mtu ambaye anajihisi tumbo lake ndanimo lipo vibaya, labda lina uchawi, lina vitu vibaya, basi atumie salamaki, itamsaidia. Kwa mtu anajihisi mwili wake haupo sawa, mwili wake tu ajisikia uchovu chovu ajabu ajabu, basi tumia salamaki itakusaidia. Hii ni faida tatu, au hizi ni faida tatu za salamaki katika kutibu maradhi ndani ya maumbile yetu au ndani ya miili yetu. Nachokuomba tu kama bado hujasubscribe, basi usisahau kusubscribe. Subscribe sasa kwa sababu ya jana inafurahisha, lakini pia usisahau kushare video zetu katika magroup tofauti tofauti, ili jumbe hizi na sadaka hizi zipate kuwafikia watu wengi sana insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.